Namkaribisha mhudumu wa teenagers. Piga makofi, shangwe na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kuongea mkono hewani. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu ametuwezesha hadi tumeiona tena siku ya leo. Kwa nguvu zetu bali kwa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa mrefu wa maneno. Karibisha waimbaji. Na sisi wengine sasa tusimame kwa ajili ya kufungisha ibada ya teenagers. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba kumwona Roho Mtakatifu. Tazama Baba, nasema ni asante kwa ajili ya siku ya leo Bwana. Umetupatia nguvu na uwezo hadi tumepata kuja katika hekalu lako kuu. Si kwamba sisi ni wema sana machoni pako Bwana, ila ni neema tu na mkono wako umetuwezesha Bwana. Tazama Baba yangu uliye juu mbinguni, imefika ni kipindi chengine Bwana, tunaenda kufungulisha ibada yetu ya teenagers Jehova. Baba, nenda kashuke katuongoze Bwana wangu. Baba, nenda kasimame nasi katika ile ibada Mungu wangu. Nenda katuongoze jinsi upendavyo Mungu wangu. Tusinene ya leo yetu bali tukanene ya leo yako Baba yangu. Baba, katuongoze jinsi upendavyo Baba. Sisi ni kwako tu Mungu wangu. Naomba Mungu katutumie vyema Mungu. Makosa tukakuze Mungu wangu. Baba, tunakata kila mara zote za mapepo Jehova. Baba, nenda katuongoze kashuke na kusimama nasi Mungu wangu. Hata ibada zingine sasa kuendelea Mungu wangu. Baba, nenda kasimame nasi kwa kuwa Mungu usiyeshinda na chochote. Tunaomba hata kuamini. Amen.
Nashuka chini Baba.
Tazama Jehova Yesu Baba Mungu wangu, tunaenda katika kipindi cha neno Mungu, nenda katuongoze ukatutakase Jehova, ukatuongoze katika neno lako Jehova. Kila kitu ambacho mnenaji wetu atanena Mungu wangu, Baba nenda kasimame neno kwa mwongozo Jehova, Baba nenda katulinde kwa tuongoze Jehova. Baba tunakataa kila maroho za mapepo, tunakemea kila maroho za kupotea Baba, tunasema ni asante kwa kila kitu Mungu wangu, yaani Mungu usiyeshindwa na chochote, kwa watu naomba kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, tukaribishe mnenaji wetu wa leo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nami pia namshukuru Mungu kwa kuwa ameniwezesha hata nimeweza kufika katika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu tena pia kwa ajili ya masomo yangu, kwa ajili ya familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yote ni kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Tufunge macho ni kwa ajili ya kuombea neno. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Yesu, tunakuja mbele zako Mungu wangu, tunajikabidhi mbele zako Jehova. Tazama imefika na wakati mwingine tena Mungu wangu, tunapoenda kuanza katika ibada ya siku ya leo Jehova, tunalikabidhi ibada hii mbele zako Mungu wangu, katika kipindi hichi cha neno lako Mungu wangu. Yesu tuweze kuachilia uwepo wako Jehova, kibali chako na neema yako kutawale mahali hapa Jehova, hata wote watakaoenda kulisikiliza neno lako Masia, ukaweze kuwafunga masikio yao Jehova, utakapoona mwanzo mwema na mwisho mwema Mungu wangu, sifa zote na utukufu ni zako. Kuinuliwa na kupewa sifa wewe unaweza na unastahili, ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Soma kitabu cha Mathayo 6 kuanzia 25.
Amen. Tasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Mathayo 6 kuanzia mstari wa 25. Nasema, kwa sababu hiyo nawaambia maisha, msisumbuke maisha yenu, mle nini au mnywe nini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Katika neno la siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbushwa kuwa kwa sababu hiyo hatufai kujisumbukia maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tule nini wala tuvae nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hayo yote ni kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kazi yetu bali yote tunafaa tumwachie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye aliyetuleta mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo maisha, wakati utakapojifunza kumwachia Mungu mambo yako, hakuna siku utaweza kuaibika. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote utakapojifunza kumweka Mungu mbele, hakuna siku utaweza kuaibika. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukatolea mfano wa ndege wa angani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kuwa hawapandi wala hawavuni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Baba yetu wa mbinguni anawalisha wao. Bwana Yesu asifiwe. Nao ni ndege wa angani, lakini sisi ni binadamu wake. Bwana Yesu asifiwe. Tena alisema sisi ametupenda. Bwana Yesu asifiwe. Hata mbona sisi tujisumbue? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna mapito katika maisha yetu, Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati tumwachie Mungu kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anajua chanzo chetu cha maisha. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anajua kesho yako itakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila wakati tumwachie Mungu maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati utakapojiona unarudi nyuma, kumbuke neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa kama ndege wa angani, Mungu anawalisha, wapande hawavuni, lakini Mungu anawalisha yeye. Bwana Yesu asifiwe. Je, sisi ambao tunamwamini? Bwana Yesu asifiwe. Je, sisi tunaomwabudu? Bwana Yesu asifiwe. Je, sisi ni zaidi yao? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anaweza na ana uwezo wa kututendea zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo. Hayafanyi
Mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajisumbua na bado uko hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajisumbua lakini ufanikiwi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni sahihi tu ujifunze mwenyewe tu, useme tu katika maisha yangu, mimi namwachia Mungu kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu ameamua kuwa wewe utakuja kufanikiwa, utafanikiwa tu bado. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu yote ataweza kupinga. Bwana Yesu asifiwe. Hata maua yenyewe yanatokoza hivyo hivyo tena hayanyauki, lakini ni Mungu ndio anayehusika katika hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tuweke imani yetu juu. Bwana Yesu asifiwe. Tumwamini Mungu katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Yawe maisha ni magumu ama ni yako vipi, lakini yote tumwachie Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama moja wapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yalipo leo na kesho hutupwa kalibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sisi ni wa imani haba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yake sisi tunaona Mungu, ili Mungu anaweza kufanya lakini Mungu hawezi fanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwekea Mungu limit, tunasema Mungu aweza kulipia watoto wangu karo ya primary lakini Mungu atamlipia mtoto wangu karo ya university. Hiyo ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata Mungu pia hapendi kuwekewa limit. Bwana Yesu asifiwe. Ama usimwamini Mungu kumtegemea mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme ati mimi nangoja Mungu kupitia mtu fulani ndio Mungu anitendee. Bwana Yesu asifiwe. Katika ibada ya Jumapili iliyopita tuliambiwa Mungu yataka kumwamini yeye peke yake. Usiseme mimi namwamini mtu fulani Mungu atanitendea kupitia mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe imani yako yote 100% umwekee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena usimwekee Mungu boundaries. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umwachie yote kwa maana yeye peke yake ndiye anayeweza. Bwana Yesu asifiwe.
Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anayajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu amesema kuwa tusisumbuke kwa maana Baba yetu wa mbinguni anajua yote tunayohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu wa mbinguni anatambua yote tunayotamani katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tena vyote viko kwake. Bwana Yesu asifiwe. Maisha mazuri yako kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe tu inue imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe tu ujifunze kumwamini Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Usimwamini Mungu kumweka mambo yako mengine, unasema haya mengine anaweza kunisaidia wakati Mungu amefeli. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe muamini Mungu 100%. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu utamwona katika maisha yako. Bwana Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ilikuwa ibada nzuri sana, tunaamua tumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia neno. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuambia tusimame kwa ajili ya matoleo. Asante Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Tazama Baba yangu, tunasema ni asante kwa kipindi cha neno tulichopita Mungu wangu. Tunakushukuru kwa kuwa umetuwezesha Bwana wangu. Tazama Jehova Yesu Baba Mungu, imefika kipindi chingine cha neno Mungu, tunaenda kukutolea Jehova Yesu Baba. Nenda kasimame nasi katika matoleo yetu Mungu. Nenda katulinde Jehova Yesu Baba. Mungu wangu, tazama Mungu wangu, tunaenda kukutolea Mungu wangu. Matoleo haya yakafike mbele zako Mungu. Kuna wengine anatoa kwa ajili ya masomo yangu Mungu wangu, na wengine anatolea wazazi wao Jehova. Baba, nenda kabariki Mungu wangu. Angalia hapo mali ya sadaka imetoka baba yangu. Acha baba wangu kuongeze zaidi na zaidi Jehova. Ukatufanikisha kupitia hizi sadaka Mungu wangu. Maana unasema unapenda wanaokutolea Jehova. Baba, nenda kasimame nasi kwa kweli Mungu unaweza kila kitu. Kupitia jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Toa, toa, ndiyo mwanzo wa baraka. Ukitaka kufanikiwa toa, toa,